Tusker FC saw off Bandari 1-0 to reclaim second spot on the log in a match played at the deplorable Ruaraka Grounds. Humphrey Mieno's second half goal was all it took as the Brewers claimed three vital points to move to 21 points, four behind reigning champions Gor Mahia, who have one game in hand. Bernard Mwalala's side now dropped to 14th with 9 points. In other results, Western Steamers' Samuel Abawa scored a late penalty to cancel out Sami Imbuye's 47th minute goal, denying Sofapaka their fourth straight win in their 1-1 draw at the Moi Stadium in Kisumu. Both teams are now tied on 18 points, with Sofapaka sixth on the log on a better goal difference. Zoo FC collected their fourth win of the season with a 3-0 victory over Kisumu All-Stars at the Kericho Green Stadium.
Mechi imekuwa ni ngumu, unajua Bandari pia si timu rahisi, na mechi ya leo pia walikuwa unajua wamekuwa na msimu mbaya, bado hajapata win mingi, sasa walikuwa wamekujitolelea, walikuwa wanataka kupata win ya kwanza leo, lakini naweza sema hongera kwa wachezaji wetu, tumejisukuma kama wachezaji na tukapata ushindi.
Hatuangalii mambo ya Gor Mahia ama point zile tuko nayo, tunaangalia sisi wenyewe vile tunavyocheza. Kwetu ni muhimu sana kuliko timu ingine, kwamba tukiangalia ingine na tucheze tushindwe, then ile ingine itafaidika. So tunaangalia sisi ile consistency na ile umoja na ile bidii ya vijana wameweka, ndio tunaangalia.
Nafikiri baada ya ile goli kidogo tumeona kwamba wachezaji kidogo walishuka chini. Kwa hivyo nafikiri ni kitu ya mental, kitu ya kiakili. Kwa hivyo hiyo ndio jambo muhimu ambazo tunataka kwenda kurudi nyuma tuende tuizungumzie, kwa sababu katika hali ya uchezaji wachezaji wanang'ang'ana vizuri, wanang'ang'ana, watengeza nafasi za kufunga, ambao ndio kitu nafikiri ambayo ni muhimu sana.